BBC kwa bahati nzuri sana siku ya tarehe 25 alifanya mjadala, maaskofu wakubwa akiwemo Kilaini na askofu na Kardinali Polycarp Pengo na maaskofu wengine waliingizwa kwenye mjadala uliofanywa na BBC Kiswahili live kwenye redio duniani. Maaskofu walikiri tarehe 25 mwezi wa 12 sio sikukuu ya kuzaliwa Yesu, akiwemo Kardinali Polycarp Pengo na askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam Askofu Kilaini, akina Sendoro na wengine wote wamekiri, kina Malasusa na wengine wote wamekiri kwamba Krismasi sio sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Desemba. Kwa mara ya kwanza chombo cha BBC, BBC ni British Broadcasting, ni chombo cha utangazaji cha nchi ya Uingereza. Uingereza ni United Kingdom, ni jamhuri ya kifalme inayoongozwa na malkia, na wao wako chini ya kanisa la Anglikana. Ni nchi ya Kikristo iliyo chini ya kanisa la Kianglikana. Redio hii imetumia maaskofu duniani wanaozungumza Kiswahili wamekiri wazi kwamba Christmas sio sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Tuna tabu tena hapo? Tuna shida tena hapo? Tarehe 25 hajazaliwa Yesu bwana. Tulikuwa tunapata shida zamani tu. Nilikuwa natanuka misuli mpaka inataka kupasuka, lakini siku hizi pororo tu. Kumbe wanajua tarehe 25 Yesu hakuzaliwa wala Krismasi sio kuzaliwa Yesu. Kwa mujibu wa Biblia, Krismasi ni sikukuu ya kuzaliwa mtoto wa zinaa anaitwa Tamuzi. Amezaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 saa 6 usiku katika nchi ya Iraki. Huyu ndio mtoto amezaliwa anaitwa Tamuzi, mtoto wa zinaa. Mama yake anaitwa Semiramisi, baba yake wa kutengenezwa anaitwa Nimrodi ama Namrudha bin Kanaani. Habari zake pana sana. Kanisa lishatusaidia, hatuna tabu, si tunapeta tu mdogo mdogo.